Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kama unadhani kuwa wasanii wakubwa kwa nchini Marekani huwa wapitii changamoto pale ambapo wanahitaji kufanya matamasha yao wenyewe kwenye maeneo mbalimbali, iwe kwa nchini Marekani ama nje ya Marekani, na kisha kukutana na changamoto ya ufinyu ama uchache wa mashabiki kuhudhuria kwenye tamasha husika, basi ufahamu tu hili linatokea pia. Na wiki hii rapper Da Baby alikuwa anatakiwa kufanya performance huko New Orleans katika arena King Arena, na arena hii inatajwa kwamba ina capacity ama uwezo wa kubeba watu 14,000, lakini sasa taarifa ambazo zimetoka ni kuwa tamasha hili la msanii Da Baby limekuwa cancelled, halitofanyika tena siku ya Ijumaa, na hii ni kutokana tu na ufinyu wa mashabiki hasa kwa kununua tickets, ambapo imetajwa kuwa mpaka inafika siku ya jana Jumanne wiki hii tayari tickets ambazo zilikuwa zimeuzika ni chini ya 500 tu. Na ukumbuke arena hii ina uwezo wa kubeba watu 14,000, so ni zaidi ya watu 13,000 point something ambao bado walikuwa wanahitajika kuweza kusold out hiyo venue. Imeripotiwa kuwa ticket ambayo ilikuwa inauzwa kwa gharama ya chini kabisa ilikuwa ni dola 35 tu, na uuzaji wa ticket kupitia kwenye mtandao wali deactivate watu kuweza kupata access ya kununua moja kwa moja mtandaoni na kutoa taarifa kwamba event hiyo ambayo ilitakiwa kufanyika wiki hii siku ya Ijumaa haitofanyika na kuwa imekuwa cancelled. Na chanzo kikuu ambacho kiliripotiwa na Nora.com ni kuwa ufinyu ama uchache wa ununuzi wa tiketi hizo. Pia wamethibitisha kwamba wale watu ambao tayari walikuwa wamekwisha kupata nafasi ya kununua tickets basi watarudishiwa fedha zao. Kwa sasa rapper Da Baby kwa hivi karibuni amebakiza shows mbili tu ambazo ni kubwa, na mojawapo ni ambayo ataifanya Oktoba 29 kwa Paris, Ufaransa, na itakayofuatia ni Houston, Texas, itakuwa ni Novemba 12. Hii hapa ni SNS Management.